Hali ya kisiasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kupamba moto. Kumekuwa kukiripotiwa na matukio mbalimbali nchini humo, haswa ile la upinzani kudai kwamba linaandamwa sana na serikali madarakani ambayo inaongozwa na rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi. Na kuna tukio la hivi karibuni ambalo lilitokea katika shamba inayomilikiwa na rais mstaafu wa DRC Joseph Kabila, shamba la Kashamata huko Lubumbashi nchini DRC. Tunaambiwa kwamba askari zaidi ya 200 wa jeshi la nchi hiyo walivamia shamba hilo hiyo jana. Nilipata muda mzuri kabisa wa kuzungumza na Ferdinand Kambere ambaye ni naibu katibu wa kudumu wa chama cha kisiasa cha PPRD cha rais mstaafu Joseph Kabila. Nilizungumza naye moja kwa moja kutoka Kinshasa, mji mkuu wa nchi hiyo, ili kuweza kupata uthibitisho kuhusiana na taarifa hizi. Ferdinand Kambere alianza kwa kuthibitisha.
Ndiyo, tumepata hayo na tunaendelesha kukanusha hii mipango yote ya vitisho dhidi ya wanasiasa wa ngambo ya upinzani. Sasa sisi hatujui kabisa nia ya huyu Felix Tshisekedi anatafuta nini, ile ambayo raia anahofia kabisa na upinzani inakuwa ikikanusha kila mara ni ile anapenda anafanya. Ijapokuwa leo watu wote walitia mafikiri yao mawazo yao huko kama doa na huku nchi za Amerika kuwa kama yeye anaendelea kuongea na hawa watu alikuwa anawaita wanamgambo, mewao wanaongea sawasawa. Sasa kwa upinzani usiohusika na mambo ya silaha, ndiyo sasa yeye anatia mkazo na mkano, sijue nini ameikaba nchi yetu kwa Rwanda na hawa wa M23 hawa amefanya nini? Antuka tunakuwa tukikanusha kwa nguvu hii uongozi ulio mbaya ulio nyuma ya demokrasia yeyote ndani ya nchi.
Na serikali yenyewe mpaka sasa imeweka sababu za askari kuweza kuzingira shamba hiyo.
Hatuone wao hawahofie hata sheria za nchi, kwani hatukusikia kama watu hawa wametumwa na sheria ya nchi. Wana kikaratasi wanaita requisition perquisition kusudi waende kule, na ni kufatana na kesi gani kweli? Inakuwa tu ni kuota ndoto, wanaota ndoto na wanafanyizia ile ile ndoto kinyume ya sheria, kinyume ya katiba mkuu. Inakuwa ni mambo ya aibu sana kabisa.
Chama chenu kinahusishwa na kudhorota kwa amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unasemaje kuhusiana na shutuma hizo?
Shutuma hizi ni za ongo. Ingekuwa tunahusishwa wale ambao wana silaha leo kama AFC na M23, kwa nini wanahusishwa kwa mazungumzo? Sasa ni kiwango gani wanawaza kama rais mstaafu ambaye anaikaa mahali anaikale makaoni kwake pale Goma, anakuwa akizunguka akiongea na watu raia kawaida, kwa nini hii inakuwa mbovu kushinda wale ambao wanashika sheria? Na kuwa yeye ndiye atafuatiliwa kutuma majeshi kila wakati na kutuma vitisho ya kila aina, vikaratasi vya mastaki za bongo bongo kila wakati. Kwa nini yeye kabisa Tshisekedi nia yake ni nini? Ni ya kutuambia sisi wote wakaaji, wanasiasa wa kipinzani hatuna neno la kusema kwa ile yeye anapenda apane madini ya Kongo kwa Rwanda, kwa Amerika, kwa watu wote anawapenda, lakini wananchi hawana neno la kusema. Iwe maaskofu ni vile vile, iwe ngambo ya upinzani ambao hahusike na silaha vile vile. Sasa yeye kabisa nia yake ni nini?
Unahisi kwamba chama chenu kinaonewa kuhusiana na yote hayo ambayo mnaendelea kushuhudia huko kutoka kwa upande wa serikali? Mnaonewa?
Kuonewa kabisa, ni kama woga wa kuona serikali ambayo sasa imefanya miaka 7 kwa utawala, inji hatuna tena ile inji Kongo ambayo Rais Kabila alimwachia yeye, hatuna tena, inakuwa imevamiwa na majeshi za nje na mwananchi hana tena la kusema. Mambo ya kijamii usiseme, mambo ya mabarabara, hakuna hata kitu moja inaendeka. Inakuwa kama mtu ambaye sasa anakuwa naoga na mtu ambaye haseme kitu, ameikaa kama rais mstaafu Joseph Kabila Kabange alimwacha aongoze hivi anapenda. Sasa yeye anaenda kinyume ya sheria zote, hakuna lolote ambayo amefaa kwa mafaa ya raia. Hii ndiyo inakuwa ikimtetemekesha.
Naam, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, taarifa ambayo inazungumzwa kwa asilimia kubwa kwa sasa ni makubaliano ya amani ambayo yalisainiwa Washington. Ilikuwa ni Juni 27 mwaka huu 2025 kati ya serikali ya DRC na serikali ya Rwanda chini ya usimamizi wa Marekani. Dini kama watu wa PPRD, mnazungumziaje kuhusu hatua hii ambayo serikali ya DRC imeifanya ya kurejesha amani nchini DRC?
Kwa kusema kweli, amani, tukasema amani, tuseme amani ya kudumu. Amani sio hii ya kubadilishana madini kama wale ambao wana amani ni wale ambao wanakuwa wakijitukuza leo kuwa wamepewa madini za Kongo. Hiyo sio amani. Hiyo sio amani. Amani ni ile unaleta ambayo inapitia uamuzi wa wanasheria ambao hii yote inapita kama mauaji. Hata Oicha pale ulisikia leo wameua tena watu zidi kama 100. Juzi pale ilikuwa tena Beni, fasi nyingine ndani ya teritwari ya Beni na huku Ituri waliendelea kuua, ijapokuwa nani jeshi la Uganda wamepewa tena mkataba mwingine hapa kuwa ni wao wataendesha amani. Tutapewa amani kwa kupora mali ya Kongo na kuleta majeshi za nje ndani ya Kongo. Mwanasiasa wa kipinzani asiseme hawa wasimamizi wa madini za kumwomba Mungu nao wasitamke hata neno moja. Hii ni imani gani? Itakuwa ni imani ya namna gani? Imani kama tuliendelea kusema, hata rais mstaafu Joseph Kabila alisema amani ya kudumu itapitia njia ya masikilizano ya wakongomani wote. Hii jambo tulikwisha kulifanya na lilileta matunda. Wakati watu walienda Sun City, wakarudia, wakakaa pamoja, wakaanja tumika. Hii mawazo ya Tshisekedi ya kuwaza kama yeye na kabila lake na jamaa lake liwatawale watu wengine, tuwe wakati ya utumwa kama hiyo zamani, na wao wajikamate kama mabeberu, ijapokuwa wanasema ni Wakongomani. Inatoka wapi ile akili?
Inasemekana kwamba kuna mpango wa kufanyika mazungumzo ya maridhiano ya kitaifa. PPRD mko tayari kuhusika katika mchakato huo?
Ndiyo, nawaza kama ulifata kibarua ambao vyama vya upinzani walisaini pamoja, PPRD alikuwa pale au FCC kwa mkono wa ndugu Raymond Tshibanda, ya kuwa kama hii mpango ambayo Congress ya huko Amerika ilisimamia ya kusema katiba isiguswe, hakuna mpango wote wa muhula wa tatu, na wakongomani wote wakae pamoja kufatana na hii mpango ambayo CENCO na SCC walikuwa wakitazamia. Hii wakongomani waikale, lazima kama vitu vyote viko bora, tunapashwa kuhusika na hiyo masikilizano.
Neno lako la mwisho kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama katibu msaidizi wa kudumu wa chama cha PPRD, chama chenu kinaomba nini kwa serikali ya Kinshasa?
Tunamuomba yeye Tshisekedi na serikali lake aache hii mambo ya ukatili ya kugandamiza upinzani, ijapokuwa iko naongea, iko ndani ya maongezi na wale ambao ni wa M23. Aliwaleta hapa Kinshasa, hakuwakuta wakati Kabila alimwachia, ni yeye aliwaleta hapa. Wamalize maongezi yao ndani ya kimya, na pale sasa ajue kama ile ambayo itaboresha amani, italeta tena amani ya kudumu ndani ya Kongo ni mazungumzo ya watu wote kwa jumla, kusiwe hata mtu mmoja ambaye atatiliwa pembeni. Na vile vitisho vyake vya jeshi, vya makesi za kuundaunda, aviacha, havitaleta hata salama moja.
Ferdinand Kambere, nakushukuru sana kwa kuzungumza nami. Nikumbushe tu kwamba wewe ni katibu msaidizi wa kudumu wa chama cha PPRD na umezungumza nami moja kwa moja kutoka Kinshasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Asante sana na uwe na jioni njema Kinshasa huko DRC.
Asante sana.